Comrade Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, natambua uwepo wa viongozi wa dini na watumishi wote wa serikali, lakini pia tunaona familia za viongozi walioapishwa leo mko hapa. Tunashukuru pia kwa uwepo wenu na wanahabari. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai na afya njema. Najua leo ni siku ya 40 ya mwaka mpya. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Mheshimiwa Rais, tumshukuru pia Mwenyezi Mungu anaendelea kukupa wewe afya njema na uwezo wa kulitumikia taifa hili na mafanikio tunayaona. Kwa hiyo tunaendelea kukuombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kukuongezea afya na uwezo zaidi. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kuwapongeza wote ambao wameaminiwa nawe kwa kupata nyadhifa walizopewa na leo wameapa mbele yako na mbele ya Watanzania kwamba watalitumikia taifa hili kwa weledi mkubwa, uaminifu na uadilifu. Jambo hili ni jema. Mheshimiwa Rais ametuamini sote kumsaidia kazi, kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Spika ameeleza kwamba majukumu yote ndani ya serikali ni yake Mheshimiwa Rais, na sisi anaotupa dhamana ya kufanya kazi kwenye maeneo hayo tunafanya kazi zake. Kwa hiyo pongezi hizi ni pamoja na kumshukuru yeye kwa kutuamini na mimi pia nikiwepo, kwa sababu sote tuko kwenye eneo la utendaji ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wa tume ambao mmeapa hapa leo, tunayo majukumu mengi kwenye sekta zetu, kwa sababu tumegawanyika kila mmoja na sekta yake. Nitoe wito kwamba kila mmoja kwa nafasi yake twende tukaitambue sekta yetu, twende tukawatambue wanaotusaidia kufanya kazi kwenye sekta hizo, ili tujiunganishe pamoja tuweze kufanya kazi yetu na kutekeleza majukumu ya Mheshimiwa Rais kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, najua baada ya hapa kwa nafasi yangu ninayo fursa ya kukaa na mawaziri na mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kuweza kukumbushana majukumu tulionayo ikiwemo na maelekezo yako, miongozo iliyopo ya serikali, lakini pia leo tutapata pia majukumu mapya kutoka kwako. Kwa nafasi hiyo nisingependa nitumie muda mwingi kuzungumza kwa sababu bado tutaendelea kukumbushana na kusimamiana kwenye maeneo ambayo ni muhimu. Mheshimiwa Rais, kwa niaba yao waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu wote na naibu makatibu wakuu, kama baraza la kazi ambalo huwa tunakutana na kujadili maeneo yenye changamoto, lakini maeneo ambayo tumefanikiwa na maeneo ambayo tunakwenda kuanza tena moja katika kuboresha utendaji, ni kuahidi kwa niaba yao, najua hawatapata nafasi ya kusimama hapa, kwamba tunakuahidi tutafanya kazi yetu kwa uaminifu mkubwa sana, tutafanya kazi yetu kwa uadilifu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, mara kadhaa umekuwa ukisisitiza kufanya kazi kwa matokeo, matokeo chanya. Naomba nirudie tu kuhakikishia kwamba kwenye mipango yetu na majukumu yetu tutahakikisha tunafanya kazi hizo kwa matokeo chanya ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania popote walipo, na tunajua jukumu letu la kwenda kuwakuta wananchi mpaka vijijini, kuwasikiliza wananchi kule waliko na changamoto zao, lakini pia kuwahudumia. Jukumu hilo tutalitekeleza, Mheshimiwa Rais.